Linaikumba Tanzania, sio watoto wa Arusha tu, watoto wa hapa Mwanza, watoto wa sehemu zingine, ukajikita katika ile dhana nzima ya utu kuhakikisha taifa linaboresha huduma za afya, taifa linajiandaa kuwatibu watu wote. Vijana wa bodaboda watakapopata janga lolote, kwa maana ya kuvunjika mifupa, mama umejiandaa ukajizatiti, ukasema lazima taifa hili lijiandae. Nakumbuka miaka 4 iliyopita Tanzania imejenga zaidi ya hospitali za wilaya 129, dispensaries ambazo zimefanyiwa ukarabati ama kujengwa zaidi ya 1300, na hospitali ambazo sasa zinao uwezo kamili wa kuhudumia masuala ya dharura kama vile ajali ambazo zilitokea. Sasa zimetoka kutoka mwaka 2000 zilikuwa hospitali 7, na sasa wanasema dharura hiyo imefika hospitali 113. Naomba niseme sio tu kwamba umeongeza idadi ya wanafunzi wanaoweza kuhitimu katika sayansi ya afya kutoka idadi ya 1800 na sasa wako 3000 kwa mwaka. Mama, umeigusa nchi katika namna ya pekee. Mama, umewatazama Watanzania na ukaigusa sekta ya afya ambayo sasa ni kimbilio la wote, wale ambao wanasoma, wale wanaofanya kazi, wale walio baharini, wavuvi, wakulima, kila mtu anahitaji na anamhitaji daktari kwa kile ambacho angeweza kufanyiwa. Napenda niseme sasa hivi watalii wa ndani ambao wanatoka nchi za jirani wanaita medical tourism, wanatoka hapa Wakongomani, wanakuja watu wa Burundi, wanakuja ndugu zetu wa Malawi na Msumbiji, wanakuja Tanzania kwa sababu huduma za afya zimeboreshwa, zimeongezwa, na sasa madaktari bingwa, idadi yao madaktari bingwa imeongezwa. Nimeangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani linasema Tanzania sasa ni katika nchi chache Afrika ambazo ratio ya daktari moja anatibu wagonjwa wangapi imeongezwa, na ni kwa neema ya Mungu, kwa ajili ya upendo wako mama, kwa ajili ya ule utu ambao unao moyoni mwako, umeifurahisha Tanzania. Wanakanda ya Ziwa kama vile Watanzania wenzangu, naomba nichukue nafasi hii adhimu kusema kwanza tuendelee kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kule Waluteri kila tukitoka Jumapili
Sababu bei za bidhaa zinaendana na gharama ambayo muuzaji ametoa kwenye kusafirisha bidhaa ile. Sasa gharama zikishuka, bila shaka na bei za bidhaa nazo zinashuka, na hiki ni kipimo kikubwa katika kupunguza mfumko wa bei na kupunguza kiwango cha umaskini, kwa sababu nafanya watu wote waweze kununua bidhaa ile. Ndugu zangu, eneo la pili ni uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya kwenye miradi katika Ziwa Victoria. Tumeikarabati meli ya mizigo ya MV Umoja kwa shilingi bilioni 19.8 na inafanya kazi sasa. Inabeba tani 1200 za mizigo kwenda Uganda, ikifungua masoko mapya kwa wakulima na wafanya biashara wetu. Pia kiangalia pale ziwani, naiona meli yetu mpya ya kisasa na ya kuvutia, fahari yetu ya Ziwa Victoria, MV Mwanza iko pale. Tuliwekeza shilingi bilioni 120 na milioni 600 na sasa imekamilika kwa asilimia 98, na wiki mbili zilizopita meli ile ilifanya majaribio ndani ya ziwa na kila kitu kimekwenda vizuri. Tunamalizia asilimia 2 iliyobaki ili meli ile sasa ianze safari zake. Itakapoanza kazi, meli hii ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo, magari 20 pamoja na malori makubwa yale yanayovuka kwenda nchi nyingine matatu.